Mambo vipi rafiki, jina langu naitwa Ticha Zungu, karibu tuendelee na masomo. Tuanze somo letu la 75. Katika somo la leo tunaenda kujifunza sentensi zinavyokuwa kwa Kiingereza tukiwa tunaongelea kufanya kitendo kwa niaba au kwa ajili ya mtu mwingine. Hebu tuangalie mifano ili unielewe vizuri. Mfano tukisema fundi anamtengenezea shehe gari, sasa hapo tunaona fundi anafanya kitendo cha kutengeneza gari kwa niaba au kwa ajili ya mtu mwingine, yaani shehe. Kwa hiyo somo hili linahusiana na kitendo cha kumfanyia au kumtendea jambo mtu au mnyama au kitu kingine. Mifano wa vitendo tukiviweka katika namna ya kumfanyia au kumtendea jambo mtu mwingine ni kama fanyia, pendea, ombea, tembelea, abudia, lilia, pikia, limia. Hivyo vitendo vinaonesha kufanyia au kumtendea kitendo mnyama au kitu au mtu mwingine, yaani unafanya kwa ajili ya mtu mwingine. Sentensi zake zitakuwa ninamfanyi kazi, kuwaombea wengine ni baraka, tunawapikia wageni, tunawalimia wanakijiji. Katika somo hili tunaenda kuangalia kanuni mbili za sentensi zinazomuongelea anayemfanyia kitendo mwingine zinavyokuwa kwa Kiingereza. Kanuni ya kwanza ni katika sentensi zinazoongelea kufanya kitendo kwa niaba au kwa ajili ya mtu mwingine tunazitafsiri kwa Kiingereza kwa kufata kanuni sawa na zile za sentensi zinazoongelea kufanya kitendo. Narudia. Kanuni ya kwanza ni katika sentensi zinazoongelea kufanya kitendo kwa niaba au kwa ajili ya mtu mwingine tunazitafsiri kwa Kiingereza kwa kufata kanuni sawa na zile za sentensi zinazoongelea kufanya kitendo. Chukulia mfano sentensi hii ambayo anayeongelewa ni anayefanya kitendo, Juma amepika. Hii sentensi inamuongelea anayefanya kitendo ambaye ni Juma. Ukikumbuka tulivyojifunza kuhusu sentensi za hivi, tutaitafsiri hivi, tutasema Juma has cooked. Hiyo sentensi ikiwa anayeongelewa ni anayemfanyia au mtendea mwingine kitendo, itasema Juma amempikia. Sasa kulingana na kanuni yetu ya kwanza, hii sentensi tutaitafsiri kwa kufata kanuni zile za sentensi zinazoongelea kufanya kitendo kama ambazo tulijifunza kwa masomo ya mwanzoni kabisa, na ndio tumezitumia kutafsiri hiyo sentensi nyingine. Kwa hiyo itasema Juma has cooked. Kanuni ya pili katika sentensi zinazoongelea kufanya kitendo kwa niaba au kwa ajili ya mtu mwingine zikiwa kwa Kiingereza unaongeza for na kumtaja unayemfanyia au mtendea kitendo kwa niaba au kwa ajili yake. Narudia. Kanuni ya pili katika sentensi zinazoongelea kufanya kitendo kwa niaba au kwa ajili ya mtu mwingine zikiwa kwa Kiingereza unaongeza for na kumtaja unayemfanyia au mtendea kitendo kwa niaba au kwa ajili yake. Ukiangalia hizi sentensi zote zikiwa kwa Kiingereza zinafanana, kwa hiyo inakuwa ngumu kujua kama sentensi hipi inaongelea Juma katenda au kafanya kitendo kwa niaba au kwa ajili ya mtu mwingine, nani hipi inaongelea Juma katenda au kafanya tu kitendo. Sasa kulingana na kanuni hii ya pili inatuonesha jinsi gani tunaweza zifanya sentensi zinazoongelea kufanya kitendo kwa niaba au kwa ajili ya mtu mwingine kuwa tofauti na hizi zinazoongelea kutenda au kufanya kitendo kwa Kiingereza, na namna tunazifanya ziwe tofauti ni: katika sentensi zinazoongelea kufanya kitendo kwa niaba au kwa ajili ya mtu mwingine zikiwa kwa Kiingereza unaongeza for na kumtaja unayemfanyia au mtendea kitendo kwa niaba au kwa ajili yake. Kwa hii sentensi tufanye Juma anayemtendea au kumfanyia kitendo cha kumpikia ni Asha, kwa hiyo tutaongeza for na kumtaja Asha na sentensi itakuwa Juma has cooked for Asha. Kumbuka lazima uweke for kwa sababu ndio inaonesha kutendea kitendo, maana yake ni kwa ajili ya au kwa niaba ya. Usipoitaja sentensi ikawa Juma has cooked Asha, hiyo sentensi inakuwa ni kufanya au kutenda kitendo na sio kufanya kwa ajili ya au kwa niaba ya.
Kwa hiyo kwa Kiswahili itakuwa Juma amempika Asha, na ukishasema hivyo utachekwa na watu. Kwa hiyo kumbuka kuweka for. Na huu ndio mwisho wa somo la 75. Ili kuendelea na sehemu zinazofuata bonyeza kibonyezo kilichoandikwa endelea chini ya video. Kwa heri.